Karibu KC Kariakoo Congo TV, tuzungumze michezo popote pale ambapo unatufuatilia kwa hivi sasa. Bwana, uzi wa Young Africans wa kimataifa umeuona?
Nimeuona. Nimeuona.
Umekuvutia?
Bado.
Bado
Bado hujanivutia.
Nini ambacho hakijakuvutia? Na Yanga wenyewe wanasherehekea kwamba uzi mkali.
Unajua Yanga kuna tatizo.
Tatizo
Tatizo la Yanga kitu kimoja tu ni kwamba wanashindwa kuweka wazi nani mzalishaji wa jezi.
ndio.
Sawa eh? Yaani kiukweli kabisa natakiwa lazima tenda pale itangazwe, atakayeshinda ndo apewe mamlaka ya kutengeneza jezi. Lakini sasa hivi kutokana na jezi mbovu unashindwa kumuuliza nani anaitengeneza,
Sema nia.
nia ni nani, hii tenda imetangazwa lini, imeshindanishwa lini mpaka ule nia akashinda.
Ndio maswali ambayo wanayanga mnayo.
Kwa sababu ni taasisi kubwa, hauwezi kufanya kitu uvunguni chini ya carpet. Maana yako nini? Unataka nini wewe mpaka unafanya kitu chini ya carpet?
Lengo lako ni nini?
Jezi hazina ubora, hazina ubora jezi. Jezi hazina ubora. Mimi katika mwaka nilikuwa nimeangalia hii tuseme miaka mitatu nyuma. Yanga alikuwa anatengeneza jezi
Kali.
kali kuliko hata Simba. Lakini nimeangalia zoezi walilofanya Simba la kumpata mdhamini na kutengeneza jezi sana, katengeneza jezi mzuri sana.
Ndio.
Unajua zile jezi unaangalia ile nyekundu alafu ukiangalia na ile nyeupe vile vile.
Ya kimataifa ya ligi.
Yaani ya kimataifa ile, mimi sijui kama ile ya ligi hii juzi walikuwa wamechezea nini? Ya ligi ya kimataifa ile.
Waliochezea
Walicheza na nani na wala nani hawa JKT. Ilikuwa kama ya ligi ile.
ile ligi ile bado ya kimataifa sasa.
Sasa kama ligi kwa vile ya kimataifa itakuwaje? Kwa sababu ile jezi ina kama mawingu mawingu fulani hivi. Ina mmelemeto wa mawingu mawingu fulani. Sawa? Alafu wamekwenda katika uhalisia wa rangi yao. Sio eh? Nyekundu hapa begani ina baka jeupe. Mbavuni ina baka jeupe. Sawa?
Hiyo ndio ya kimataifa.
Hii ndio kimataifa eh? Alafu hii rangi ambayo iliokolezwa hapa nyekundu inakuwa inawaka. Yaani kama vile tuseme kama gamba la nyoka vile, linavuaka, lina mawingu mawingu. Ile jezi. Ile jezi nimeangalia nyeupe jezi, nikaangalia ile nyekundu jezi. Lipstick hapa hii yangu si njano hii. Yaani katika hii lipstick yake hii hapa ingepita kijani
Kama ni ya njano
kama ni njano. Sasa wale Simba katika ile nyeupe wamepitisha nyekundu.
inavutia.
Ni mtu ambaye mtu kakaa katika ubunifu na kuweka uhalisia wa lile vazi kwa klabu yake.
Sasa nyie kama Yanga mnashindwa nini kujifunza Simba?
Bukta inakwenda, Ile bukta ya Simba ni nyeupe. Lakini chini katika lipindo lake ina papi nyekundu pana. Inakwenda katika uhalisia. Sio? Ndio itakiwa Yanga wajifunze kwa Simba. Si mbaya kuiga mambo mazuri. Sawa? Mbaya kupiga majungu ya uzuri. Lakini kuiga jambo zuri kwa jirani yako ni kitu kizuri. Sio kumpiga madongo, kumporomosha. Unaona bwana? Wote mwe katika hali zenu moja. Haileti maana. Lakini ukweli kwamba huyu mbunifu arubuni zile jezi za Simba, Ni mtu mbunifu. Yaani ile jezi inaonekana kabisa kama kwamba imetoka Ujerumani basi ni Ujerumani kweli. Aikwambia imetoka Uingereza unasema ni kweli Uingereza. Aikwambia imetoka Ufaransa unasema ni kweli Ufaransa.
Sema Italy
Sio akisema Italy unasema ni kweli ni Italy. Lakini sisi zinatengenezwa hapa kama vile kiwanda kiko Mbagala kinafyatua fyatua tu.
kama kiwanda
Kiko Mbagala kinafyatua jezi.
za Yanga. Mashabiki wenyewe wa Yanga wanasifia kweli, wanasema jezi.
Sasa wanajua jezi. Anasifia jezi ajui huyo. Huyo anajua kuvaa. Yeye anataka sio jezi. Yeye anajua kuvaa na hapa ikikaa logo ile ya Yanga, hata ile logo ikiwa rangi ya blue.
Iandikwe tu jina ya Yanga tayari akishanunua jezi anavaa. Sio bwana? Lakini sio jezi. Jezi inakwenda kwa kimpangilio.
Kwa hata Gagulo likiwekwa tu logo ya Yanga mashabiki
Basi wananunua. Kulikuwa na madira hapo. Madira pale klabu mimi nimekuta wametengeneza na madira nini nini, ambapo hata mkataba wao wa Yanga wenyewe ni wa jezi. Lakini ajabu kwamba inakuja mpaka madira.
yakaja.
Hata haijulikani mkataba wa madira ukoje. Yamekuja mavazi ya bichi. Yana logo ya Yanga. Haijulikani mavazi ya bichi mkataba wake uko vipi. Yaani kila kitu ambacho kinachotumia logo ya Yanga kinatakiwa kiwe na mkataba wake.
Kinasaidia nini kala?
Kinasaidia nini kama? Lakini hapa watu wamejitengenezea tu kupiga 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 kupiga. Yani hapa ni kupiga, mwendo wa kupiga kuendelea kwenda juu. Basi. Na vile kwa sababu Yanga ndo wajinga wali wao. Wao wajui. Wao wanavaa tu, wanavaa. Unavaa nguo hata hujui kama rangi yako imekupendeza ile nguo ukivaa au haikupendeza, wewe unavaa tu. Hata ya kijana sasa hivi imeandikwa hapa na hapa Sport Pesa imekuwa kama msalaba sasa. Sawa? Watu watakugundua ile wagundua wanataka ile Sport Pesa ilibaki likayapa la Yanga basi.
Cha msingi ni logo ya Yanga.
Rangi wamerudisha kiuhalisia, sawa? Sawa? Lakini bado waitengeneze ile jezi iwe na mvuto, ivutie, uongezeke.
Ivutie, ubunifu
Unaona, ni jezi ya kijani na njano, ndivyo unavyotakiwa uhalisia wake Yanga Afrika. Kinachozidi pale ni nyeusi. Hizi ni rangi zake. Sawa bwana? Sasa kinatakiwa kibuniwe. Unakibuni vipi kile ili kitoke kitu quality, kionekane kama kimetoka Ujerumani, kimetoka Ujerumani. Sio unatengeneza jezi kama kiwanda ambacho kiko Mbagala kimefyatua fyatua tu, kimekuja kimewekwa logo basi watu wanavaa. Mzuri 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 mzuri. Sio ubora wake.
Kipindi cha nyuma, tofauti na msimu huu, alikuwepo Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi za Yanga. Mashabiki wa Yanga wengi walizisifia, wengi walikuwa wanasifia, na hata upande wa pili Simba walikuwa wanasifu ubunifu wa jezi ambazo zilikuwa zinafanyika. Kwa sasa kurudi kwa Sheria Ngowi, kwa nini siwe akarejea akachukua hiyo tenda tena ya kubuni jezi za Yanga?
Tayari tenda imeshikwa na mtu pale pale klabu.
Na
Wao wenyewe wanajua wale. Yaani ule ulaji ule uko moyo mule, kama ule fitna mmemfanyia basi aondoke, si tutengeneze wenyewe jezi tupige.
tupe hela.
Ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Wenyewe wanajua kama jezi anatengeneza nani, wale wenyewe wanajua. Sawa? Kwa sababu taasisi kubwa kama ile lazima mkae mezani, watu wanaona mezani. Azam wamekuja kuweka mkataba na Yanga. Dastan Tido Mhando alikuwepo club. Sawa? Mkataba ulikuwa uko wazi, watu wote wanaona. Ndio vile mkataba unavyotakiwa uwe vile. Sawa? Sio wewe unasema oh tayari anatengeneza, umesema nani anatengeneza jezi? Nani?
Nia.
Nia ni nani? Kajaje Nia? Kapita njia gani mpaka kapata ile tenda Nia? Hili ndio takiwa watu waulize.
Yanga anafaidika nini?
Yanga anafaidika nini na Nia? Sawa? Liwe wazi. Lakini inaonekana ni mali ya mtu mmoja tu au wawili watatu, unaona kikundi hapa kinatengeneza zile jezi, wananufaika hapa katika kikundi chao. Umeelewa? Sasa ile haifaidishi Yanga. Yanga nataka ifaidike. Na kufaidika kwake ni lazima watu wakae mezani, wajue mkataba huu umeingia vipi, nani alitengeneza mkataba huu, sawa? Je, huu mkataba utatunenepesha sisi hivyo? Sawa? Mimi simjui Nia. Nia ni nani? Simfahamu kwa kweli. Nia simfahamu.
Na unataka kumfahamu.
Nataka nimfahamu awe mezani. Kumfahamu kwa Nia awe mezani. Tenda imetangazwa na mzabuni, watu wameshinda ile zabuni. Sawa? Aloshinda tunatangaziwa kwenye meza kwamba huyu ana kigezo 1 2 3, ndio maana huyu akashinda kwa sababu ana kitu fulani ambacho hawa hawana. Sawa? Na tushaona quality zake, alishawahi kufanya huko nyuma kwa sehemu fulani. Sio bwana? Ndo inavyotakiwa tenda itembezwe hivyo. Sio tenda inaingia chini ya uvungu, hiyo sio tenda.
Iwe hadharani.
Hapa watu wanakula tu. Watu wanaibia Yanga mabilioni ya mapesa. Wezi wamezunguka wanaiba Yanga pale. Ni wezi. Wanaibia klabu.
Umeelewa? Ndio mimi nakwambia moja kwa moja Yanga inaibiwa. Watu wametengeneza mifumo ya kuiba. Hii vitu ndio ambavyo serikali inatakiwa lazima iangalie vitu kama hivi. Si vitu vya kuviunga mkono hivi. Sawa? Yule ng'ombe wa maziwa wanamuua. Sasa maziwa atanyukwa vipi? Hawa leo wakiondoka Yanga wanaomba omba. Wakiondoka tu hawa, Yanga wanaomba omba. Kwa sababu kila kitu washafilisi pale. Yanga amekuwa mufilisi. Wanabaki na jengo basi na ile vioo kuisha, air condition, safari imekwenda.
Thamani ya Yanga si bilioni 100.
Huyu anasema hivyo bilioni 100 thamani yake nini? Na hata ukisema bilioni 100. Sawa. Sio tathmini wewe?
Tathmini hiyo kutoka kwa Rais Engineer Hersi Said.
Si yeye kasema. Mimi nasema trilioni thamani ya Yanga.
Ndio.
Kwa jinsi Yanga ilivyo katika nchi hii, thamani ya Yanga ni trilioni.
Ila wakiondoka waliopo sasa hivi Yanga inaomba omba.
Wakiondoka tayari Yanga naombaomba. Kwani wamewaachia nini? Sio bwana? Ule uthamani wake wamewaachia mpaka sasa hivi wamewaachia nini Yanga kama ndio wanaondoka hapa wanawaachia nini? Ndio maana mara nyingi mimi huwa nagombania kwamba klabu ya Yanga lazima iwe na uwanja wa mpira. Sawa? Kelele zangu nyingi, klabu lazima iwe na uwanja wa mpira wa kimataifa ambao mtu yote anakuja pale kuja kuidhamini Yanga, anapoamua kuvunja mkataba wake Yanga haiteteleki. Sawa? Ina sehemu yake na ile sehemu ni kitengo kikubwa ambacho kitawaingizia fedha na watakuwa na fedha za kusajili wachezaji. Sawa? Lakini kwa njia hii ya uongo uongo, mimi nitakuja nitajenga uwanja. Ngoja tuzidishe, sijui tuombe hati izidi kule, inazidi. Maana nakwambia tunangoja ramani na nini pale tujue ile daraja juu itakuwaje. Wewe ukimwita mkandarasi anajua tu. Akichukua ramani ile ya Jangwani, ile daraja nataka liwe vipi? Akishalisoma tayari anajua kwamba mimi uwanja niutengeneze vipi. Unangoja mpaka daraja lijengwe. Hiyo habari unamwambia nani? Habari hiyo hakuombea kula kwa wanachama. Nipeni kula mimi na sasa nakwenda kumalizia uwanja wangu. Sawa?
Hiyo ni hali za wagombea.
Unaona? Leo mama yetu Samia Suluhu Hassan amegombea tena, lakini ana kitu ambacho kinachotizamika katika nchi. Kafanya kimeonekana.
Inaonekana.
Alafu anakwambia mimi ndani ya siku 90 nitaboresha zaidi vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Utaacha kukubali wewe? Utaacha kumchagua?
Huwezi kuacha.
Wewe unamchagua kwa sababu unakuta kwamba marehemu kafa, kulikuwa na miradi ilikuwa kashaianzisha. Lakini alipoondoka yeye miradi ilikuwa imekwamia katikati.
Yeye iendelee.
Yeye kajiendeleza.
Sawa mzee Magoma, jezi hizo zimeshatoka. Kimataifa mnakwenda kuanza na FAR Rabat. Uwanja mliochagua ni New Amaan Complex Zanzibar. Mnatoboa?
Tatizo sio uwanja. Sawa? Sisi hata kama KMC pale uwanja wa KMC kama ungekuwa unakubalika na kafu, unaona bwana?
Kafu
Timu yetu iko sawa sawa, iko vizuri, tunatoboa. Lakini sasa timu bado mimi inanipa wasiwasi timu.
timu
Unaona? Timu bado inanipa wasiwasi. Forward line. Unajua engineer alichokifanya kaibomoa ile timu. Lakini kabomoa kwenye ile mizizi yenyewe ilikuwa imeshikiliwa timu.
kabomoa
Sawa?
ndio.
Kumtoa Aziz Ki, kumtoa Khalid Aucho. Ni pengo ambalo linatafunwa Yanga mpaka sasa hivi.
Ndio.
Tena afadhali huyu Aziz Ki kuliko huyu Aucho. Sababu Aucho ndio alikuwa mfumo
Yanga.
wa Yanga Afrika. Ilikuwa ni Aucho. Ana uwezo wa kubadilisha mpira.
Yanga ichezee.
Yanga ichezeje? Sawa? Mtu kama yule sisi hatuna. Wote wapo lakini wako na babia babia tu, na babia babia hapa. Hawako kama yeye Aucho. Na nadhani wakati ule zile nongono nongono zile zinaanza kutokea, Aucho atakuacha. Nilizungumzaga hapa mimi. Nikasema kama viongozi wananisikia, yule Aucho wamuongezee mkataba. Sawa? Aucho liwe somo kwa wachezaji wengine, wajifunze kupitia kwake.
Ujifunze kwake.
Sawa? Kwa nini Aucho anacheza hivi? Kwa nini Aucho umri wake umeshakuwa mkubwa lakini bado makocha wanataka acheze?
Ana vitu gani kama mchezaji ambaye unajielewa, unaangalia kumbe ana vitu hivi, ana vitu hivi. Hivyo ana uwezo wa kulinda beki na ana uwezo wa kuchezesha forward. Aucho.
Lakini kwa namna ambavyo Yanga ipo inakupa wasiwasi.
Ndipo wasiwasi. Kwanza ma forward wenyewe huyo Dube na huyu nani huyo Boyeli sio forward wa kuwategemea.
Ugeni. Uelewi.
Si, hata kama juzi kashinda, sio forward wa kusema kwamba huyu ndo anategemewa wa Yanga. Hapana. Hapa vinatakiwa vyuma viwili vya nguvu. Sawa? Hivi vingekuwa vimepatikana, ningeiona sura ya Yanga afu ningeitazama na ile timu inavyocheza. Sababu Yanga sasa hivi inacheza mpira wa kupooza. Sawa? Na huku Andambwile anadai. Sawa?
Sasa malizana.
Tuko katika wayakini kwamba kunani pale Yanga.
Nini kinaendelea?
Inawezekana akawa Andambwile, kwa kina Andambwile wengi wanadai klabu, na ndio maana ile Yanga inacheza mchezo ule wakiwa katika mgomo baridi, wa kutaka watu wasiwafikirie vibaya, kumbe wanadai haki zao. Na ndipo napiga harambee kwa viongozi, kama kuna deni la wachezaji wawalipe. Yanga ina hela. Ndani ya miaka mitatu Yanga inaishia katika makundi, imekusanya pesa chungu mzima.
Pesa ipo.
Zinakwenda wapi? Yanga inauza majezi, pesa inakwenda wapi? Lipeni wachezaji tuone starehe ya mpira. Na kama wanathibitisha wao hawadaiwi na mtu yote, hata sentano hawadaiwi, basi hapa kuna slow pancha katika timu. Sawa? Hili litakuwa jukumu letu sisi. Tunalijua ile slow pancha kuziba, tunachukua jukumu letu sisi. Ni kuweka maji, kuingiza mpira na kuujaza upepo, tuone wapi panatokota.
Mashabiki
Pale panapotokota sisi tunapiga. Sawa?
naziba.
Tunaziba. Yanga inakuwa iko sawa, lakini sasa hapa limezibuka ile Andambwile. Kwa popote hapa kuna kitu tu. Hapa kuna, yani kuna kitu.
Na kitu kinaendelea.
Yani kuna kitu kinaendelea. Yanga sio mpira wake ule. Aje kocha kutoka Ureno, aje kocha kutoka wapi, lakini bado Yanga ibadilike kwa vile vile. Sio mpira wake ule. Sio kweli, hapa kuna kitu. Sawa? Kitu hiki sisi kinatukatisha tamaa hata katika mashindano ya kombe la Afrika. Kama tutakwenda hivi, Yanga itoboi katika lile kundi.
Na ndio mechi inafuatia.
Na ndio mechi inayofuatia na FAR Rabat, mpaka sasa hivi hatujui mchezaji gani kaongeza dirisha dogo.
Hamuelewi.
Hatuelewi. Na maana huyo Boyeli ndio atakuwa namba 9 wetu. Na Dube. Kumekucha.
Kazi hamna.
Hamna kazi hapo, kumekucha mapema tu. Wao utaki kuumiza kichwa, mapema tu safari tunayo.
Kwa mtachezea nje ndani.
Nakwambiaje, mapema. Hata ukijikaza ndani, lakini nje lazima ukachezee. Na uko kujikaza ndani sio kama unajikaza vipi kwa kumfunga mtu, labda sana itakuwa draw.
Yaani ushindi wa Yanga
Uwanja wa nyumbani kwa timu ile ambayo hii kama itaachwa hivi ilivyo na kwa mfumo wa wachezaji wanavyocheza, ushindi wake draw nyumbani.
no maana
Lakini ni kufungwa nje ndani, kajitahidi draw. Sawa? Watengeneze timu. Tengeneze timu, waweke watu wa maana. Hata sisi wazibaji wa ile pancha slow pancha tunakuwa na nguvu ya kuziba ile slow pancha. Umeelewa? Haya, mimi huo ndio ujumbe wangu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.